Jambo wandugu wapenzi, Yoane 2:9 inasema, wakati mkubwa wa karamu alipoonja maji yanayofanyika kuwa mvinyo, asijue ilipotoka. Lakini watumishi walioteka maji walijua. Mkubwa wa karamu akamwita bwana arusi. Tuna mambo mawili katika shairi hili. Kwanza, mkubwa wa karamu alionja lakini hakujua mvinyo inatoka wapi. Halafu watumishi walijua wapi mvinyo ilipotoka lakini hawakuonja. Kuna watu wengi kama vikundi viwili hivi. Wengine wanafurahi kwa baraka za Mungu kama uhai, pumuzi, jua, mvua, vyakula, nguo, vivyo hivyo, lakini hawajui ya kwamba baraka zile zinatoka Mungu, wala hawakumshukuru Mungu. Watu wengine wanajua ya kwamba Mungu anatoa uhai na mapendo, furaha na salama, lakini hawakumupokea wala zile zinazozipatikana wakati wanapokea Kristo kuwa Mwokozi wao. Tutaona mara itakapokuja juu ya mkubwa wa karamu na nini anayosema kwa bwana arusi, lakini kwa sasa mawazo. Wewe rafiki yangu, umekwisha kuonja ya kuwa Bwana ni mwema? Unajua ya kwamba anaweza kukuokoa? Kama sivyo, usiongoje. Weka tumaini lako ndani yake leo. Amina.